Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, leo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala tunataka tuweke sawa ufahamu mbovu kabisa wa wale ambao wanaojiita masalafi wakijinasibisha na ile salafi ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hali ya kuwa wao matendo yao na kauli zao na hata mionekano yao inatofautiana na namna walivyo sahaba wa kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, nataka niende katika hadithi maalum, hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliyokuwa akimwambia Mama Fatima, lakini kadhalika tutakwenda kuona namna wao wanavyoitafsiri na namna ambavyo tafsiri yao inakataana na fasiri iliyo sahihi kabisa ya ulama na tafsiri ya kiilmu na maarifa. Lengo la msingi ni wewe ndugu yangu uweze kuzinduka na kufahamu ya kwamba hii as-salafiyatul muasara, hii salafi ya sasa hii siyo ile ambayo iliyokuwa katika sahaba wa Bwana Mtume Muhammad katika zile karne kuu tatu, si hiyo kabisa, kwa sababu hii ina mambo yake na ile kadhalika ilikuwa na mambo yake. Na hapa tutakwenda vizuri biidhnillah ili muweze kufahamu mambo kwa ufasaha biidhnillah tabaraka wa taala. Na naamini kwa wale watakaoziacha huru akili zao watafikia mahala wataelewa vizuri mno biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, nilikaa kimya, sio maana nilishindwa kutolea taaliki katika zile rudud ambazo hawa wanaojiita masalafi wamefanya rudud zao upande wangu. Ukitazama sasa lugha wanazozitumia sio lugha za sahaba, kwa sababu kuna watu walisema tunafanya raddi ya pilipili manga, wengine wakasema tunafanya raddi ya pilipili hoho, wengine wakasema tunafanya raddi ya pilipili kichaa, wengine wakasema tunafanya raddi kwa kijana Yusuf Diwani itakayomvunja mgongo, wengine wakasema iskatu kalbil awi tharthara Yusuf Diwani. Sikiliza lugha hizi, eti kumnyamazisha mbwa anayebweka mwenye maneno mengi Shekhe Yusuf Diwani, kumnyamazisha. Hii lugha sidhani kama yuko sahaba yoyote katika sahaba wa Bwana Mtume Muhammad amewahi kutumia lugha mbovu na lugha mbaya, lugha ya matusi ya kiasi hiki. Hakuna hata sahaba ametumia katika hali za namna hii. Alafu huyo mtu wa namna hii anajinasibisha eti sisi tunafata muongozo wa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana tunasema hii salafi ya sasa siyo ile ya Bwana Mtume, siyo ile ambayo ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, naomba twende vizuri katika hadithi hii, na hapa nitaeleza kitaalamu na kisomi. Na cha kwanza nitaanza na yale maswali matatu niloulizwa na yule bwana mmoja ambaye yeye alikuwa ana radi. Sina haja ya kumtaja jina kwa sababu ni kumpaisha bila sababu ya msingi. Ikhwani, ndugu zangu, cha kwanza katika mambo ya msingi mno ambayo biidhnillah tabaraka wa taala mimi nilisema salafi imeanzishwa na Mayahudi 19. Lakini wakati huo huo nikasema salaf imeanzishwa na mtu mmoja anaitwa Paul Ganzel. Lakini wakati huo huo nikasema salafi imeanzishwa na Muhammad Abdul Wahhab.
Huyu bwana yeye akaomba ya kwamba ni kauli gani iliyo sahihi, kwa sababu ndani ya kauli zangu kuna kitu kinachoitwa tanaqud, yani kwa jinsi alivyosema yeye, kwa maana kauli zangu zinapingana. Sasa hapa kwa mtu ambaye aliyekwenda shule hawezi kuuliza maswali ya kitoto kiasi hiki, maswali ambayo hata mtoto mdogo wa nasari anaweza kujibu katika hali ifuatayo. Mfano mdogo, mimi nilikuwa na jopo la mashekhe ambao tulienda kuanzisha Uansari Sunna Maifakara mwaka 2000. Maana yake ni kwamba dunia nzima sisi ndio tulioanzisha. Kwa hiyo hii ni jambo la ufahamu tu, na kama unashindwa kuelewa hata Kiswahili basi itakuwa shida hata kuelewa katika yale ambayo tutakayokwenda kuyazungumza katika hali ambayo ilikuwa bora. Inawezekana kitu kimoja kikaanzishwa na watu zaidi ya mmoja katika maeneo tofauti tofauti kwa jina moja chenye malengo ya aina moja au malengo ya aina tofauti tofauti. Inawezekana. Na ukitaka kufahamu ushahidi wa hilo, nami nitauliza swali ambalo litakuwa limejibu hili swali lako ambalo wewe umeniuliza. Swali linakuja katika hali ifuatayo. Ukitazama ndani ya Qur'an, Allah tabaraka wa taala, manabii wake Allah tabaraka wa taala akiwemo Nabiyullahi Ibrahim, yeye anasema ana awwalul muslimin, mimi ni wa kwanza katika Waislamu. Lakini ukija kwa Musa naye anasema ana awwalul mu'minin. Ukija kwa Nabiyullahi Muhammad, wa umirtu an akuna minal muslimin. Yani anasema, kwa hiyo katika mazingira kama haya unakuta maneno mimi ndio Muislamu wa kwanza, mimi ndio Muislamu wa kwanza, mimi ndio Muislamu wa kwanza. Kwa akili za mtu wa namna hii anaweza akasema hata Qur'ani ina tanaqud katika hali ya namna hiyo. Kumbe tu inawezekana huyu kaanzisha jambo lile lile hapa na mwingine akaanzisha jambo hilo hilo sehemu nyingine, akaitwa fulani ni mwanzilishi. Hii ndio lugha sahihi, labda Kiswahili kinakupigeni chenga katika mazingira kama haya. Sasa naingia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, hadithi ambayo nyinyi bila shaka mnaojiita masalafi wa sasa ndiyo mnafanya ni sehemu ya kutegemea hapo, na leo nitaifafanua kitaalam na kiilmu na kimaarifa. Hatonielewa yule ambaye tayari akili yake imeshashikiliwa na watu hao, hapo hakuna namna ya kufanya, lazima tu utabakia katika misimamo. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya na kwenda katika hadithi ya Mama Aisha Mama Fatima radhiyallahu anha. Tena watu wakaichukua hadithi hii na kuifanya ndiyo madhhabi yenyewe katika mazingira kama haya. Sikiliza hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, na mimi nifafanue vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, alafu kila mmoja ataweza kujiona kuwa katika hali iliyokuwa bora. Katika kikao kilichokaliwa na watu 19 Mayahudi hao, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Yahudu wan-Nasara, Mayahudi hawa 19 walikaa na wakapanga taratibu za namna ya kuvuruga Uislamu dunia nzima. Yakaletwa majina kadhaa ili waweze kuchagua majina hayo, na likapita jina la Salafia likionekana kwamba ni jina ambalo linaweza kutumiwa kama madhhabi ili watu waweze kuvurugwa katika utaratibu bora ambao walikuwa nao biidhnillah tabaraka wa taala. Katika hayo, mmoja katika maazimio yao walisema hawa mabwana, hadithi za Bwana Mtume Muhammadin na aya zilizo ndani ya Qur'an zibaki kama zilivyo, lakini tutapandikiza ufahamu na uelewa mbaya katika maneno ya Allah na tutapandikiza ufahamu na uelewa mbaya katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama. Hapo tutaweza kufaulu. Lakini wakasema hili taaluma hii ya kuyafanya haya itumike bilhadhiqin, kwa umakini mkubwa, kwa sababu inawezekana baadhi ya Waislamu wakagunduka wakashtuka kutokana na hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ni katika azma ambayo iliyoelezwa kwa maana watumie akili ya hali ya juu kupotosha maana halisi ya hadithi, watumie akili ya hali ya juu kupotosha maana halisi za aya za Bwana za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ili watu wakifata maani hizo zilizopotoshwa, bila shaka watavuna kundi la watu na bila shaka wataweza kufarikisha na kuwatenganisha Waislamu, hatimaye kuondoka nguvu za Waislamu katika hali ya aina moja au nyingine. Soma katika kitabu Al-Yahudu wan-Nasara.
Kasome huko utapata kuelewa haya kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Sikiliza sasa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Mimi sijashindwa kuwajibu, nilikaa kimya tu kwa maana na nilitaka mjae pale nilipokuwa napataka, na kweli mmejaa. Sasa hivi kuna raddi karibu 30, kila mmoja ana raddi anavyofikiria yeye, ananiradi kwa namna anavyofikiria yeye. Hii inaonyesha namna gani hii ilivyokaa katika koo, watu 30 kwa mtu mmoja. Yaani nacheka sana. Alafu kila mmoja ukitazama rudud zake zinatofautiana na mwingine, na ukizitazama zina tanaqud, zinagongana gongana zenyewe kwa zenyewe. Hivi ni vichekesho vikubwa sana katika mazingira kama haya. Sasa biidhnillah naingia katika sala la taaluma ili watu wajue hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, madha yani, inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba salaf ni mtume, yeye ndo ambaye ana madhhabi ya salafi, au inamaanisha nini? Hapa sasa ndio naomba kaa vizuri ndugu yangu, fungua akili yako, ruhusu akili yako kufanya kazi, alafu utaona mambo namna yalivyo biidhnillah. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama liibnatihi Fatima, alikuwa akimwambia binti yake Fatima radhiyallahu anha, akasema Bwana Mtume Muhammad, la ara al-ajala qad iqtaraba fattaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salafi ana lak. Sikiliza maneno haya, alafu angalia tafsiri wanaotafsiri hawa ambao wanaojiita wao ni masalafi, alafu twende katika taaluma tuone tafsiri wanayotoa iko sawa sawa. Ikiwa kama iko sawa alhamdulillah, na kama haiko sawa tujiulize kwa nini wanatafsiri katika hali za namna hiyo. Kwa maana hiyo fikra zao zitakwenda sambamba na wale Mayahudi 19 au itakuwa katika hali ya aina gani? Sikiliza tafsiri yao namna wanavyotafsiri wao. Wanasema la ara al-ajala qad iqtaraba. Mtume anamwambia Mama Fatima, ninaona ya kwamba muda wangu wa kuondoka hapa duniani umekwisha karibia. Sasa fattaqillaha wasbiri, mwogope Allah tabaraka wa taala Mama Fatima, na ufanye subra. Fa innahu ni'ma salaf ana lak, hakika neema ya masalafi ni mimi kwako. Yani hii ndo tafsiri wanaotafsiri wao, neema ya salafi wewe Mama Fatima ni mimi kwako wewe Mama Fatima. Yani mimi nilipoona rudud zenyewe ndo za namna hii ilibidi nicheke, nikaamua kupuuzilia mbali. Lakini wakati huo huo baadhi ya hawa masalafi wananipigia simu, shekhe, mbona hatuoni, mbona hatuoni, wakihisi ya kwamba zile rudud zao eti nimeshindwa kuzijibu. Sikiliza maneno haya katika kanuni na taaluma za kibalagha, lilamri siyaghun arba'u siyaghin, kitendo cha kuamrisha katika taaluma za balagha, kitendo cha kuamrisha kina sigha za aina nne. Kitendo cha kuamrisha kina sigha za aina nne. Kuna fi'lul amri, kitendo chenyewe cha kuamrisha, na kuna fi'lul mudhari makrunu bilamil amri, kuna kitendo cha mudhari kilichokutanishwa na kitendo cha kuamrishwa. Sasa katika mazingira kama haya sitaki kupoteza muda sana, nataka twende. Lakini kadhalika vile vile tunasema waqad takhruju fi'lu al-mudari min ma'naha fi'lu al-amri min ma'naha al-asliya ila ma'ani al-ukhra tustafadu min siyaqi al-kalami kal-irshadi wat-tawbikhi wat-tahdidi wal-ibaha wa halumma jar. Tunasema kitendo cha kuamrisha kwa mujibu wa ulama balagha, katika wanavyoni wa balagha wanasema kuna wakati kitendo cha kuamrisha kinatoka katika maani zake za asli na kinakwenda katika maani nyingine ambayo tustafadu min siyaqi lkalam, ambayo mtu ataifahamu na kujua hayo kutokana na siyaqi ya maneno namna inavyokuja. Sasa mimi na wewe, kama wewe ni msomi kweli, twende vizuri biidhnillah katika kuyaona maneno haya. Mtume anasema la ara, mimi naona Bwana Mtume, al-ajala qad iqtaraba, yani muda wangu wa kuondoka hapa duniani umekaribia. Sasa nini ufanye we binti yangu? Sikiliza wasia wa Bwana Mtume. Mtume anasema fattaqillah, fattaqillah, fattaqillah. Kumeanza na fa, fattaqillah, ewe binti yangu wewe mche Allah tabaraka wa taala. Fattaqillah. Watu wa fani ya sarfa, neno fattaqi aslul kalima waqa, hadha fi'lu Lafiful mafruq, kinahau wanasema lafiful mafruq. Sasa tunaposema waqa, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi attau lilmutawa'at baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara wataqa wataqa. Thumma uskinat waw au fa'u alkalima ba'da an zada fi awwali alhamza linutqi bisukun fasara iutaqa iutaqa. Thumma qulibat waw taa thumma qulibat fa'u alkalima taa liannaha wawa fasara ittaqa. Thumma udghimat at-ta'u fi at-ta'i fasara ittaqa. Faudghimat fi hadithi an-nabi fasara la ara qad iqtaraba al-ajala, la ara al-ajala qad iqtaraba fattaqi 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 llaha, mche Allah, jilazimishe kuwa katika hali. Ndio maana ikaingia katikati atau lilmutawaa, te ambayo inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia mama Fatima ajitahidi sana kuwa ni mcha Mungu, kwa sababu tukio linalokuja la kuondokewa na mzazi wake litakuwa ni tukio zito. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia fattaqillah, mche Allah tabaraka wa taala, alafu ufanye nini? Wasbiri, fanya subira ewe mama Fatima. Neno lipokuja wasbiri, hii ni fi'lul amri tufidu lirshad, ni kitendo cha kuamrisha kwa mujibu wa watu wa balagha, kinaleta faida na kumuongoza mama Aisha asibabaike, asivurugike tena baada ya kuwa ameondokewa na Mtume Muhammad. Mtume anamuandaa mama Aisha kisaikolojia. Ndivyo ilivyokuwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Akasema nini? Fa innahu ni'ma salaf ana lak, kwani neema ya waliokutangulia, sio neema ya madhhabi. Sikiliza vizuri hapa, neema ya waliokutangulia, wakaona mambo mengi, wakakutana na mitihani mingi, wakakutana na misukosuko mingi, hakuna haja ya kumtazama mwingine. Ana lak, mimi kwako wewe nimekutangulia, nimeona mengi, nimekutana na misukosuko mingi, kwa hiyo na wewe utaona mengi, utakutana na misukosuko mingi baada ya mimi Bwana Mtume Muhammad kuwa nimeondoka katika dunia hii. Hakuna madhhabi hapa ndugu zangu, yaani ili neno salaf linatajwa ni hakuna madhhabi shekhe. Yaani hapa pameelezwa tu neema ya aliyokutangulia, wasia wa Bwana Mtume Muhammadin, na ndio maana neno likaja fa innahu ni'ma. Ni'ma ni fi'lul madhi manfiyatu li fi'li dhammi, ni kitendo kinachosifu, kinachokanusha na kukataza kitendo cha matusi au kitendo kibaya ambacho huenda labda mama Aisha angebabaika sana baada ya kuondokewa na Bwana Mtume Muhammadin ambaye ndiyo baba yake, lakini Mtume anamuandaa kisaikolojia katika hadithi hii. Hadithi hii haielezi kitu kinachoitwa madhhabi hata mara moja, hata mara moja. Eti sababu Mtume anasema fa innahu ni'ma salaf ana, ni'ma salaf ana, eti ndo mtu anatafsiri salafi bora ni mimi. Tafsiri hii haipo kabisa. Hii ni fi'lul madhi manfiyatu li fi'li dhammi. Watu wa nahau wanaelewa vitu vya namna hiyo, hata watu wa balagha wanajua vitu vya namna hiyo. Sasa ukileta vitu tafsiri zisizoeleweka hatuwezi kukuelewa. Ndio maana ukienda katika ulumul Quran utabaini kuna tafsiru birrai mahmudun wa tafsiru birrai madhmum. Kuna tafsiri ya rai, unaweza kutafsiria kwa rai yako, lakini ikawa tafsiri yako inakubalika, lakini wakati mwingine unaweza kutuletea tafsiri ya rai ikawa tafsiri ya rai yako haikubaliki kisheria. Mmoja katika misingi ya tafsiri kutokubalika ni tafsiri unapoileta ikiwa inakwenda tofauti na asalibi lughati al-arabi, misingi ya lugha ya Kiarabu ikiwa inaenda upande na tafsiri unayoleta inaenda upande. Kwa mujibu wa kanuni za tafsiri, inawezekana tafsiri yako tukaitupilia mbali. Sasa wewe unapotuletea tafsiri kwamba neema salaf ana lak fa innahu ni'ma salaf ana lak, neema ya masalaf ni mimi Mtume. Sasa hichi kitu kinachekesha sana. Ndio maana mimi nilikutangulizeni, nilijua kabisa mtakuja hapa, na ndipo nilipokuwa napataka katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillah, mwenye akili amesikia, wataiyaha udhunun wa'iya, mwenye sikio linalosikia sasa anasikia na sasa anakaa vizuri na kuwajua masalafi hawa tunaoita asalafiyatul muasara, masalafi wa sasa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hadithi hii kufanya ndiyo hoja katika madhhabi ya kisalafi imeshakataa, tafuteni hadithi nyingine. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na al-Imamu Muslim. Lakini katika mazingira kama hayo Nataka niseme tu katika hali zifuatazo. Ikiwa kama maneno yanayokuja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanaweza kufanywa kuwa ni manhaji, yanaweza kufanywa kuwa ni madhhabi, basi itabidi wapatikane watu pia waitwe mustamsikun. Itabidi wapatikane watu waitwe mustamsikun kwa sababu wana hoja ya hadithi ya Bwana Mtume. Lakini kadhalika itabidi wapatikane watu ambao wanaitwa adadin kwa sababu wana hoja ya hadithi ya Bwana Mtume. Nitanukuu baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Niliamua kukaa kimya, lakini mmenichokora, narudi tena sasa biidhnillah tabaraka wa taala ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Sasa sisi tunasema fanahnu na'lam anna hadhihi al-lafdha mawjudatu fi lisani al-arabi, sisi tunajua neno salafi linapatikana katika lugha ya Kiarabu, walasna nunkiruha, na wala hatupingi. Fayakunu dalilu ala al-ma'na al-istilahi fi lisan, maana yake inakuja ni maana ya kiistilahi kilugha tu, walaisa dalila shar'iyya, na si hakuna dalili ya kisheria, kama yunakalu anil Alban, kama jinsi ambavyo inavyonakiliwa kutoka kwa Sheikh Nasiruddin Albani. Sheikh Albani ana jitihada nyingi sana ambazo amezifanya, na sisi nikiwemo mimi namkubali Sheikh Albani kwa jitihada nzuri alizozifanya, lakini Sheikh Albani ana makosa mengi ambayo amekosea. Sasa basi, katika yale makosa aliyoyakosea tunakataana naye, lakini katika yale isaba alizopatia tunakubaliana naye, wala hatuna shida katika hilo, hatuna tatizo katika kumweleza bwana mkubwa al-Imamu Alban, kwa sababu tunajua bwana mkubwa, tunapomzungumza Alban tunasema ulida Sheikh Muhammad Nasiruddin ibn al-Hajj Nuh an-Najati al-Albani. Bwana mkubwa Albani amezaliwa mwaka 1333 Hijiria, ni sawa na mwaka 1914 Miladia, katika mji unaitwa Ashqu, katika mji maalum ambao unaitwa Ashqudarti. Huu ni mji ambao ulikuwa asima daulatu Albania, ni mji mkuu wa dola ya Albani, nchi ya Albani hinaidhin, wakati huo sasa. Lakini alizaliwa katika familia fakiri sana, lakini baba yake Albani alikuwa ni mmoja katika ulama, katika wanavyuoni wakubwa kabisa katika madhhabi ya al-Imamu Hanafi. Baba yake na Albani ye mwenyewe hakuwa salafi, bali alikuwa ni katika madhhabi ya al-Imamu Hanafi. Angalia maajabu sasa kinachochekesha hapa. Baba yake na mwenyewe Albani hakuwa katika madhhabi salafi, tena salaful muasara, bali alikuwa katika madhhabi ya al-Imamu Hanafi. Sasa angalia vinavyochekesha vitu vya namna hii, lakini inshallah huko sitaki kwenda katika mazingira kama, narudi pale katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin. Inawezekana wakapatikana baadhi ya watu ambao hawaziruhusu akili zao kufunguka. Tunajua mtu anapoingia katika madhhabi hayo ni vigumu kufunguka akili yake, kwa sababu ameshatengenezewa ukingo, kwa maana kuna mashehe fulani tu hao ndio inatakiwa kuwasikiliza na wale wengine usisikilize. Huwezi kufunguka kiakili. Ukiona mtu anakutengenezea ukingo fulani, maana yake anakuweka jela ya kiakili. Hii ni jela ya kiakili. Kwa nini usipewe fursa ya kuwasikiliza mashehe wengine, ukachukua ilmu zao, unachokiona kinafaa ukachukua, unachokiona hakifai ukaachana nacho? Maana yake unafungwa kiakili, ubakie katika jela ya kifikra, jela ya kiakili, jela ya kimaarifa. Kwa hiyo utabaki kile unachokijua wewe ndio hicho hicho tu, na akikuletea mtu chengine ambacho wewe ukijui, utabakia katika misimamo isiyo na tija ya aina yoyote. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, nyinyi ambao mlosema iskatu kalbil awi tharthara Yusuf Diwan, eti kumnyamazisha mbwa anayebweka Yusuf Diwan. Nyinyi haya maneno ya sahaba gani alisema maneno ya namna hiyo? Alafu mnatuambia nyinyi eti mnafata kwa ufahamu sahihi wa salafi waliotangulia. Nyinyi na mimi nakusubirini pati tu ndio mtaona kilichomtoa kanga manyoa. Lakini wa minal ajib, katika jambo linaloshangaza katika hadithi hiyo, wao hawa mabwana wanavyoileta hadithi hiyo katika ufahamu wa ovyo kabisa usioeleweka. Msikilize al-Imamu Nawawi, yeye anaitafsiri vipi hadithi hii ya Mama Fatima radhiyallahu anha katika tafsiri maalum. Qala al-Imamu an-Nawawi fi sharhihi ala sahihi Muslimin, amesema bwana mkubwa al-Imamu Nawawi katika sharhi yake katika sahihi ya Muslim, nenda mujallad wa 7 ukurasa wa 16, anasema wasalafu, na neno salaf almutaqaddim ni yale yaliyotangulia.
Kwa maana aliyotangulia, wa maanahu, na maana yake. Msikilize Imam Nawawi huyo, si maneno yangu, maneno ya al-Imamu Nawawi anasema ana mutaqaddimu quddamak, mimi nimekutangulia. Mtume anasema katika maneno ya hadithi ile alikuwa anamwambia Mama Fatima, maneno haya anayatafsiri al-Imamu Nawawi. Imamu Nawawi anasema maana yake nini aliposema fa innahu ni'ma salaf ana lak, anasema ana mutaqaddim quddamak, mimi ni mtu nilokutangulia na nikaona mengi na nikakutana na misukosuko ya hapa na pale, haikunitoa katika msimamo wa dini. Faturidina alai, basi kuwa kama nilivyo mimi katika hali ya kuvumilia, uvumilivu wa hali ya aina zote kabisa. Kuna manhaji hapo, kuna madhhabi hapo. Kwa hiyo haya mambo ya kuungaunga hayapo. Inshallah tukutane katika part 2 tuone ni sehemu ngapi Mtume ametaja maneno ana, akasema ana rahma, ana rahma, mimi ni rehma. Kwa hiyo tuseme kwamba rehma naye ni madhhabi. Tuseme kwamba wapatikane watu naseme nahnu rahmaniyun, sisi ni watu wa madhhabi ya rehma. Kuna mutamassikin, Mtume anasema yeyote atakayeshikamana na hadithi zake kwa kutumia famani stamsaka. Kwa hiyo tuseme nahnu mustamsikun, kwa sababu kuna neno limesemwa katika hadithi. Kuna adhun au adhadin, wale ambao wanasema adhu, shikamaneni na Qur'ani na Sunna kwa magego yenu. Tuseme na sisi tayari ni manhaji au ni madhhabi. Haya mambo jamani, tuwe makini sana na vitu vya namna hii. Inshallah biidhnillah tabaraka wa taala, mimi nitakuteni kwa majina mazuri, nitakutajeni kwa lugha nzuri, kwa sababu sisi ni watu wa lugha nzuri na sisi ni Waislamu, tunafahamishana kwa lugha iliyokuwa safi. Iteni kalbu, iteni mtakavyoweza kuita, kwa sababu ndivyo mlivyo. Na hata wapenzi wangu ambaye mmekuwa mkiniuliza shekhe, wametumia maneno machafu kukukanyaga, kukutukana, msipate shida, ndo kanuni yao hao. Hawana lugha nyingine, lazima watumie hiyo tu. Kwa hiyo nyinyi msipate shida wala msione shaka, waache watumie, ndivyo walivyo. Kwa hiyo inshallah biidhnillah tukutane part 2. Series sasa zinaendelea biidhnillah inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.